Tumekuja kukaa naye, anasema unajua bwana Mheshimiwa Waziri, mimi nilikuwa busy na wanafunzi wa SUA, halafu unajua bwana, nikampigia mahesabu kontena 15 ni gunia 5,100. Ina maana hizi gunia 5,100 hukuona roli zilivyofika, haukuona wakati zinashushwa, haukuona wakati zinapakiwa kwenye meli. Kuna mwingine niliongea naye Mtukula, naambia bwana, hivi unajua kwamba hapo kuna mahindi yamevuka kwenye boda leo? Ananiambia hapana, Mheshimiwa Waziri, hilo jambo haliwezekani kabisa. Nikawaweka na kwenye conference na wenzake na wengine. To realize is true. Sasa it's not about mazao yaliyotoka. It is about the loss of the country kupata that statistics. Maana yake watu wetu wa Wizara ya Fedha na BOT wanapozungumzia kitu wa urari wa biashara ya nje, hatuna hizo takwimu. Tumetrade na neighbor. Na nchi hii hatuuzi bunduki, hatuuzi ndege, hatuuzi mafuta, hatuuzi nini. Ukiacha tourism na dhahabu ni kilimo. Kwa hiyo nyinyi ndio mna jukumu hili. Najua ile kazi ya HS code inaendelea, si ndio? Kwamba ni lazima tuwe na mfumo ambao TRA, Central Bank, National Bureau of Statistics na sisi mfumo wetu wa ATMIS unaonana na tunakubaliana zao hili HS code yake ni hii. Ili wenzetu TRA wanapocapture zile data na Central Bank wanapocapture zile data, tunakuwa na takwimu zinazofanana. Na instrument tulionayo ni nini? Ni plant health. Nini? Phytosanitary certificate. Mtu anapo apply export lazima atuambie FOB rate, kwa sababu inatusaidia kuwasaidia wenzetu wa kodi kuweza kudetermine siku ya mwisho turnover ya huyu mtu kwenye biashara. Ile form tunayojaza lazima tuondoe feki kwenye kilimo. Lazima. It's very expensive for a farmer to buy a pesticide, anaenda kupulizia halafu hapati matokeo. Lazima tutazamane, watu wa plant health, watu wa research and development kwa maana ya TARI, watu wa multiplication, watu wa fertilizer. Sisi lazima tuwe na namna ambayo tuna communicate. Sio mbaya hata bodi hizi mkikutana pamoja. Kwa hiyo nawaombeni sana, sasa hivi hakuna excuse. Na mimi nawashukuru sana FAO kwa kushirikiana kwenye upgrading ya vituo 17. Nilikuwa naambia mwenyekiti na nimemwambia katibu mkuu, ni lazima hii nchi tuwe tuna agricultural museum. Lazima. Nchi zingine zinazo. Tunajenga ile center of excellence kubwa, yes. Na mimi niwahakikishieni kwa uwezo wa Mungu, tutajenga agricultural museum kwenye nchi hii. Tutajenga. Na itakaa hapa hapa Dodoma. Na kwa kuwa tumeanza design ya nane nane ya Dodoma, ninaamini itakuwa humo ndani. Lazima. Kwa sababu kuna a lot of scattered information kwenye nchi hii, kwenye kilimo.
Ukienda Naliendele ana information kavifungia peke yake. Yaani utazani uganga wa kienyeji. Lazima. Kwa mimi nawaombeni, tunajenga hivi vituo 17, tutengeneze mfumo ambao kuna daily report system. Wanachofanya kazi kwenye boda, wanapohudumia wateja wao kwenye boda, at the end of the day, wewe ulioko Arusha makao makuu, you can access kwenye system. Lazima tufanye. Mtu akileta, mkimkamata duka linauza pembejeo feki, mnalifutia leseni TAFA. Kama linauza mbolea, mnamwambia mtu wa mbolea njoo futa leseni hapa. Tunafunga, akafanya biashara nyingine. Hii nchi kuna biashara nyingi zipo hadi bodaboda wakafanya. Na hawa 600, mwenyekiti na DG, hawa 600 sijui 700 waliofutiwa leo na TFRA, chukueni ule mkeka, fanyeni hiyo kazi, kafuteni. Tutaanza upya. Tunao maagrodila zaidi ya 3000 na kitu. Hawa 600 tunawafuta. Na safari hii wamefanya cheating zaidi ya tani 4900. Na sio wao tu, angalieni hii nchi ilivyo ya muujiza. Afisa kilimo aliyeaminiwa na serikali aweze kufanya updating ya mfumo kuingiza idadi ya wakulima kule kijijini. Unajua hawakuelewa mfumo. Saizi kuna timu inazunguka huko, inachukua database, Hussein ulinunua mifuko 20, twende tukaone shamba. Ndio tunaenda. Sasa hawa maafisa kilimo walichokifanya, wako Kigoma, tunamalizia kucompile report, tutaipeleka TAMISEMI. Lazima wapelekwe mahakamani. Nini? Wanaweka AMCOS zao feki. Kwa hiyo mfumo una generate namba ya siri ya ile AMCOS. Kwa hiyo mbolea inakuja inanunuliwa kwa kutumia namba ile. Sasa tulichokifanya kwenye mfumo, hata hizo mbolea hazilipui ruzuku. Na safari watapata sana hasara. Wakifanikiwa kutupiga watatupiga, lakini tutapambana. Kwa hiyo zaidi ya tani 4900 zimefanyiwa double scanning. Na mwingine anachukua, na bahati nzuri wakulima wa nchi hii ni watu wema, kwa sababu ule mfumo ukiitumia namba ya siri ya mkulima, message inaingia kwenye simu ya mkulima. Wakulima, kwa sababu tumeanzisha call center, wanapiga simu, jamani, mbona nimeona message imeingia leo na imetumia namba yangu kununua mbolea. Ambia haina shida, ihifadhi tu hiyo namba. Una call back kwenye system, unaona agrodila aliyefanya hicho kitu. Kwa hiyo cha kwanza tunafuta ile mbolea kwenye ruzuku, cha pili sasa tunamfuta, yani ile mbolea ya halali ambayo QR code yake imeskaniwa mara tatu, yenyewe hailipiwi ruzuku, ile ya halali, ule mfuko mmoja. Halafu na zile za ziada hazilipiwi. Kwa hiyo kampuni itapata hasara, agrodila tunamuondoa kwenye biashara. Kwa hiyo mtamuondoa kwenye mbolea na mtamuondoa kwenye pesticide, wakafanye shughuli zingine. Tanzania ina opportunity nyingi ya kufanya. Lazima mshirikiane na mamlaka ya mbolea kuhakikisha tunajenga discipline kwenye hii sekta. Kuna mmoja tumempeleka mahakamani, yuko Sumbawanga. Mkulima hana elimu, anafika naambia naomba DAP. Anaambia sawa, hii hapa. Anampa mbolea ingine ambayo sio DAP. Mkulima ameenda, amepanda, anapiga simu, baadaye tunamuuliza mbolea gani ulichukua? Nilienda kuangalia DAP. Mfuko unao? Risiti ile ya kununulia unayo? Ndio. Hamna shida, hebu nendeni mkaangalia. Wataalamu wanaenda, wanaambia mbona hii sio DAP? Ndio uliambiwa na agrodila hii DAP. Kwenda kumkamata agrodila anasema unajua nilikuwa sina DAP nikaamua kuwauzia hizi. Tumempeleka mahakamani. Kampuni ya Minjingu is a very big company, na katibu mkuu ananisikia, amenisikia, na ninasema publicly kwamba kwa ule mchezo tulioukamata mkoa wa Njombe, yani how come wewe kampuni kubwa Eti una ghala kama hili, ndani kuna mifuko 776 imetiwa michanga ya mbolea. Yaani ile mifuko ina michanga ndani. Alafu unatuletea story, unajua mimi nilikuwa sijui, unajua hivi na hivi. Minjingu has two options in this country. A collaborate, a improve quality, afanye biashara yake properly. Hawezi, there is no need. Haiwezekani nchi inajadili swala la ubora wa Minjingu toka mimi sijawa mbunge. Naisikia hii kitu toka enzi za mzee Pinda, waziri mkuu. Tumezuia ruzuku yake yote. Sasa hivi timu inazunguka kwa mkulima mmoja mmoja aliyenunua mbolea ya Minjingu kwenda kufanya evaluation ya hali ya mashamba yao. Katika hili they should not play politics. They cooperate with the ministry. We have offered them support. Is a local investor, but being a local investor haimpi uhalali wa kuteka advantage ya wakulima wa nchini. No one will play around. Na mimi leo tunazindua bodi. Mwenyekiti, you are there, full board iko pale, management iko pale. Nendeni mkafanye kazi yenu. Nendeni mkafanye kazi yenu. You have everything, you have the support ya ministry, you have all the necessary instrument ya kufanya kazi. Nendeni mkafanye kazi yenu. Serikali ilipoamua kuunganisha mamlaka ya na Plant Health PHS na TPRI kutengeneza mamlaka ya afya ya mimea, we had a bigger objective, we had a bigger vision. Kilimo anga should be your priority. Lazima. Ni aibu nchi wakulima kwelea kwelea wameingia, tunaanza kuhangaika kutafuta ndege nje. Technologies are there. Mwaka ujao wa fedha tuwekeni kwenye budget kutumia magari kufunga tanks ili tuweze kupulizia nini? Dawa. Tujenge uwezo kwenye halmashauri, tusiishie kugawa tu ile inaitwa nini ile? Ile ya viwavi jeshi. Nini ile? Profenofos. Tusiishie ile tu. Ni lazima tuhakikishe tuwe na mfumo kwamba viwavi jeshi vikiingia kwenye shamba la mkulima, we have that information mapema. Huo ndio wajibu wetu sisi. If we will not do this, hatutomtendea haki mwananchi wa nchi, hatuitendei haki nchi hii, tutakuwa tunafanya dhulma. TPRI kulikuwa kuna politics nyingi mno kama chama cha siasa. Don't allow that. Msiruhusu. Yaani unamkuta mtu wa TPRI anaandika article, anasema matunda yaliyoko kwenye masoko yana nini? Viuatilifu na ni hatari kwa afya ya binadamu. Sasa wewe si ndio umeajiriwa kuondoa hilo tatizo? That is your job. Kwa hiyo unataka kukill maisha ya watu, unataka kukill biashara ya watu just because umepata fedha ya donor kufanya some sort of research. Sisi taasisi za umma, we are not centers za research za donors. Yani lazima nieleweke kwenye hili. Na donor yoyote anayekuja kwenye taasisi za Wizara ya Kilimo, kama ana fund, ata implement program tulizonazo sisi, sio za kwake. Yoyote.
Unless tuna specific objective, labda knowledge exchange nini, tutashirikiana. Lakini unakuta wanasayansi wetu wako bize barabarani. Nimwambia katibu mkuu mwaka huu kwenye budget angalau tuwekeweke hela ili watumishi waache kukimbizana na hela za miradi barabarani. Siku hiyo mimi nimesoma nikashangaa sana. Sasa wewe si ndio kazi yako hii? Kwa hiyo umefanya utafiti, umemaliza, halafu umeenda kuupublish. Yaani ingekuwa amri yangu, yani siku hiyo ndio kazi ilikuwa inaishia huyo mtu hapo. Lakini sasa huko kwenye utumishi wa umma kumuondoa mtu mwenyekiti ni shughuli. Pale wizarani nimwambia katibu mkuu aanzishe idara ya kwa watu kusoma magazeti. Yeah, it's better usiwe naye afanye, unajua kabisa pale there is a nobody, nimemtoa anasomea magazeti 56. Kwa mimi nawashukuruni sana. Otherwise I thank you very much. Na mimi naombeni muwapelekee staff wa Plant Health, na washukuru sana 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 Katemani na timu yake. Namshukuru sana mtu anaitwa Bukalasa. He's doing a very good job. Very good job mwenyekiti. Alikuwa registrar. Na unajua ukiingia wizarani tu mwanzo unaletewa negatives za mtu. Nilipigwa negative kuhusu Bukalasa. Lakini in reality he's a very good guy. Yuko huko kanda ya Ziwa. Nimewambia sisi kilimo hatuna jeshi, hatuna polisi, hatuna mahakama. Wewe umewakamata wameuza dawa zetu za ruzuku, we wapeleke polisi, fungua kesi, mamlaka zingine ziendelee. Sisi tumetimiza wajibu wetu. Amefanya kazi nzuri sana kwenye korosho. Na safari hii naomba mjue kabisa, nimemwambia mkurugenzi wa bodi ya korosho, pembejeo zote za korosho zitafikia kwenye centralized center. Zikishafikia hilo eneo, pamoja na kuwa mlishatoa certification za bandarini, mnaenda tena kupima ubora wa zile dawa kabla hazijaenda kwa nani? Kwa mkulima. Na kwa kuwa hii ni ruzuku, tutaendelea kuitumia TAFA kufanya follow up pembejeo za ruzuku kama zinaenda tunavyotaka, kama anavyofanya kwenye pamba sasa hivi. Hiyo timu itaendelea. Kama mtaishiwa bajeti TAFA, bodi zitakuwa hazina hela, kwa sababu unaweza ukaambiwa kifungu. Huku serikalini kuna kitu neno kifungu. Mtakuja ofisi ya waziri, tutaenda kwa katibu mkuu. Tutafanya police job mpaka pale mfumo utakapofanya nini? Utakaponyooka. Nawashukuruni sana, asanteni sana.